Coast siku zote sio wepesi kwa Yanga.
Yeah, sio wepesi kwa Yanga. Na kusema ukweli ni mechi ambayo mimi naitazama kama Yanga pia inaweza ikawa kuna urahisi fulani wa kwenda kuchukua alama tatu. Ni mechi ambayo hauwezi kusema labda moja kwa moja 100%, lakini kuna asilimia nyingi sana za Yanga kwenda kuchukua alama nyingine tatu kwenye huo mchezo. Na siamini kwamba kwenye hiki kipindi ambacho Juma Mgunda, not Juma Mgunda, Mwambusi amekaa na timu anaweza kawa amebadilisha kitu kikubwa sana, kwa sababu ni kipindi kidogo sana toka atambulishwe.
Mwambusi. Juma Mwambusi,
Kwa hiyo tutegemee kuona kile kitu ambacho kilikuwepo wakati kocha yule Joseph Lazaro alikuwa anakaimu, kinaweza kikawa kitu kile kile tukakiona.
Sandif Lazaro.
Na Juma Mwambusi amekuwa ni mwalimu ambaye kwa kiasi kikubwa kwenye timu ambazo amepita yeye kama kocha mkuu, namna ambavyo Mwambusi amekuwa anazijenga timu zake. Unajua, ukiitazama ile Mbeya City namna ambavyo ilikuwa inacheza, moja kati ya msingi wake mkubwa ilikuwa ni nishati ambayo wachezaji walikuwa wanakuwa nayo kiwanjani. Wachezaji walikuwa wanapambana sana, na hata aina ya mazoezi ambayo walikuwa wanafanya, sisi watu ambao kwa kipindi kile tulikuwa karibu na mazingira ya Mbeya na ya Mbeya City, tulikuwa tuna ya kina Mwigane, ya kina Steven Mazanda, kwenye midfield hapo Anthony Matogolo,
Mbeya City akina Mwigane yeye. Kina baba askofu nani yule? Yule alikuja akacheza na Yanga pia akaondoka.
Pononga.
Paul Nonga, yes.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Anthony Matogolo hapo katikati ya kiwanja, alikuwa anaupiga sana.
Hatari.
Sasa walikuwa na
Deus Kaseke alikuwa sehemu ya kikosi pia.
Ndio.
yeah, of course. Ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa inafanya mazoezi sana mkule. Wanapandisha sana vilima, walikuwa wanaimarisha sana miili yao. Na ni mwalimu ambaye anapenda sana hivyo, yani timu yake iwe vizuri kwenye eneo la ufiti wa kimwili. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye hizi siku chache, of course hauwezi kuona hicho kitu labda kikabadilika, lakini kwenye vitu vingine, kwenye namna ambavyo anataka timu zake zicheze, naye pia amekuwa ni kama makocha wengi ambao wamekuwepo kwenye ligi yetu. Power play, wanahitaji timu, wachezaji wake watumie nguvu sana, watumie kasi sana kwenda kwenye maeneo ya wapinzani na mwisho wa siku waweze kuadhibu. Ukijaribu kuangalia kwenye kikosi cha Coastal Union, kuna wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa ukiwatazama wana uwezo wa kubadilisha hizo moments chache ambazo watakuwa wanashambulia dhidi ya Yanga na wakaweza kupata hayo mabao. Lakini kuna changamoto kwa sababu Young Africans ni timu ambayo kuna muda mrefu sana hawajapoteza mchezo. Na kwenye ligi mpaka sasa hivi tunazungumza, Yanga bado hawajaruhusu bao lolote. Lakini ni mchezo ambao kusema ukweli Yanga wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda kutokana na mazingira ya Coastal Union, alafu na mazingira ya Yanga kwa namna ambavyo wamekuwepo kwenye siku za karibuni.